Nchini barabara zote mwaka huu zinaelekea huko Nyeri kwa mashindano hayo. Mary Muoki anaarifu.
Mashindano ya tamasha za uimbaji baina ya shule za humu nchini mwaka huu zinaandaliwa katika kaunti ya Nyeri ndani ya chuo kikuu cha Dedan Kimathi kuanzia tarehe 6 mwezi Agosti. Tamasha hizo zitakazoenda hadi tarehe 17 mwezi ujao zinatarajiwa kuleta pamoja wanafunzi zaidi ya 200,000. Katibu wa kitaifa wa tamasha hizo Ruth Agesa alizungumza na KTN News ofisini kwake katika jumba la Jogoo hapa Nairobi.
And even now, we're going into the new curriculum, which is competency-based. Children are really showing a lot of talent that is in them. So we're actually tapping it, developing it. We also attract partners who partner with us, and they use music as a platform to spread their messages to the whole country, to the public. For example, we have our main partner as the UNICEF, which is actually partnering with us on two themes. One is accessibility to education, and the other one is prevention of female genital mutilation.
Usalama wa wanafunzi wakati wa tamasha hizo umesisitizwa, Katibu Agesa akifafanua umuhimu wa tamasha pamoja na kauli mbiu mwaka huu.
Year's theme for the Kenya Music Festival is enhancing national unity, cohesion and integration through Kenya Music Festival. And it's going to run for several days. And before that, we've engaged the security, Ministry of Interior. We have had several meetings with the Regional Commissioner Central, the County Commissioner Nyeri, with all the security arms, and security has been put in place.
Mwaka uliopita wanafunzi washiriki wapatao 100,000 walihudhuria mashindano hayo yaliyoandaliwa katika kaunti ya Kakamega. Wizara ya Elimu imewaalika washiriki aidha kutoka nchi jirani za Uganda na Rwanda.